Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kiasi cha hasara ya jeshi la Ukraine iliyotajwa na wanasiasa wa Marekani haizingatiwi kwa sababu haijumuishi askari waliopotea katika hatua ya awali. Yan Gagin, mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema kwenye Rossiya 1, kituo cha TV siku ya Alhamisi. Hapo awali mgombea urais wa Marekani Robert Kennedy Jr. alisema kwamba hasara za jeshi la Ukraine kwa sasa ni takriban watu 300,000. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema katika mahojiano na vyombo vya habari vya Ulaya Alhamis kwamba taarifa kuhusu hasara za jeshi la Ukraine ziliainishwa na zingesalia hivyo hadi mzozo huo utakapomalizika. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu zaidi ya ndege 650 za kivita za Ukraine na helikopta tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov aliripoti Alhamis. Anasema kwa ujumla malengo yafuatayo yametekelezwa tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi: ndege 421, helikopta 230, ndege za anga zisizokuwa na rubani yani drones 4074, mifumo 421, makombora kutoka ardhini hadi angani, mizinga 9069 na magari mengine ya kivita, roketi 1098, pamoja na vifaa vya kufyatua risasi, bunduki na makombora 4787 na magari maalum ya kijeshi 10124. Msemaji huyo alisema. Katika dondoo nyingine zilizojiri kutoka uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya Urusi vimewajeruhi takriban wanajeshi 125 wa Ukraine na ghala la risasi katika eneo la Kupiansk. Konashenkov aliripoti. Anasema katika mwelekeo wa Kupiansk, ndege na silaha kutoka kwenye kikundi cha vita cha magharibi zilipiga vitengo vya jeshi la Ukraine katika maeneo karibu na makazi ya Dvorichnaya katika mkoa wa Kharkov na Novoselivskoye katika jamhuri ya watu Lugansk. Hasara za Ukraine kwenye saa 24 zilizopita zilifikia majeruhi 125. Wakati hayo yakishika kasi, ndege za kivita za Urusi na mizinga imeshambulia vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuangamiza takriban wanajeshi 65 katika siku iliyopita. Anasema katika mwelekeo wa Krasny Liman, anga za kivita, mbinu na za kijeshi kutoka kituo cha vita ziligonga vitengo vya adui katika maeneo karibu na makazi ya Nevskoye na Chervonaya Dibrova katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Serebryanka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kiasi cha wanajeshi 65 wa Ukraine, magari mawili ya kivita na ndege mbili za D-20 na D-30 ziliharibiwa katika eneo hilo kwa muda wa saa 24 zilizopita. Vilevile vikosi vya Urusi vimewaangamiza takriban wanajeshi 230 wa Ukraine na mamluki wa kigeni mapema kwenye eneo la Donetsk. Katika eneo la Kramatorsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk, ghala la kuhifadhia risasi za Kiukraine liliharibiwa, jenerali huyo aliongeza. Anasema wafanyakazi na mamluki 230 wa Ukraine, magari 6 Howitzer D-30 na rada ya kukabiliana na betri ya AN mkwaju TPQ-50 iliyotengenezwa Marekani iliharibiwa katika eneo hilo kwenye saa 24 zilizopita. Vilevile timu za mashambulizi ya Urusi zimeendelea na mashambulizi yao katika sehemu ya magharibi ya Artemovsk. Msemaji huyo anasema katika mwelekeo wa Donetsk, timu za mashambulizi zinaendelea na mashambulizi yao katika sehemu ya magharibi ya jiji la Artemovsk, na vikosi vya jeshi la anga viliwapa usaidizi na kuwazuia wanajeshi wa Ukraine pembezoni. Ndege za kivita za Urusi ziliruka masafa 8 katika eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita, jenerali huyu alisema. Usafiri wa anga wa kivita na ujanja wa jeshi la Urusi uligonga nguvu kazi na vifaa vya adui katika maeneo karibu na makazi ya Krasnoe, Kalinovka na Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk, jenerali huyu aliripoti. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Tuangalie katika jimbo la Zaporizhzhia au wengine wanaita Zaporizhzhia. Vikosi vya Urusi vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 110 wa Ukraine kwenye maeneo ya kusini ya Donetsk na Zaporizhzhia katika siku iliyopita, Konashenkov anaripoti. Anasema katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk na Zaporizhzhia, ndege na silaha za kikundi cha vita cha Urusi mashariki ziliweza kushambulia vitengo vya adui karibu na makazi ya Ugledar na Prechistovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Malinovka, Guliaipol, Novodanilovka na Kamenskoye katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vilevile vikosi vya Urusi vimeharibu ghala la silaha la Ukraine karibu na Kherson. Msemaji huyo anasema katika eneo la mji wa Kherson, bohari ya risasi ya kikosi cha 124 cha ulinzi wa eneo kiliharibiwa. Kwa kuongezea, wafanyakazi 20 wa Kiukraine, magari matatu, mfumo wa mizinga wa M777 uliotengenezwa Marekani na Msta-B Howitzer na bunduki ya Gvozdika iliharibiwa katika mwelekeo wa Kherson katika saa 24 zilizopita kutokana na uharibifu uliosababishwa na mashambulizi ya moto ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Lakini pia umesikia juu ya vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi kudungua ndege ya Ukraine aina ya Su-25 kwenye eneo la Kherson. Hii najua hujaipata na vyombo vya kimagharibi vinaficha. Kiujumla tu nikwambie, kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imeharibu ndege 12 za anga za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani karibu na makazi ya Belgorovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Valeanovka na Novobakhmutovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Rabotino, Chubarevka, Novoprokofievka huko Zapayevka na Chapayevka. Jenerali huyo aliongeza. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nchi za magharibi zimeshindwa kufikia malengo yao na vita vya kiuchumi vilivyoianzisha dhidi ya Urusi kufuatia kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, kulingana na moja ya maoni ya mhariri wa gazeti la British Spectator lililochapishwa kwenye tovuti yao Alhamis. Kulingana na gazeti hilo, nchi za magharibi zilifahamu haraka kwamba nchi nyingine hazikuwa tayari kuacha kufanya biashara na Urusi, ambayo ilielekeza kwa haraka usambazaji wake wa mafuta na gesi kwa China na India. Marufuku iliyoletwa na nchi za magharibi imepuuzwa na uagizaji wa bidhaa sawia. Maoni hayo yalisema uchumi wa Ulaya unakabiliwa na matokeo ya kukata ghafla kwa nishati ya Kirusi. Gazeti hilo linasema kuwa uchumi wa Urusi pia uliumizwa, lakini si kwa uzito kama vile washirika wa Ukraine walivyotarajia. Maoni ya gazeti hilo yanasema Magharibi walianza vita vyao vya vikwazo kwa hisia ya kupindukia ya ushawishi wake duniani kote. Kama tulivyogundua, nchi zisizo za Magharibi hazina nia ya kuweka vikwazo kwa Urusi au kwa maoligachi wa Kirusi. Matokeo ya hesabu potofu yao yako pale pale, ila wote waone uchumi wa Urusi haujaharibiwa, umeundwa upya tu, kuelekezwa upya kuangalia mashariki na kusini badala ya magharibi, kifungu hicho kilisema. Waandishi wanakiri kwamba mpango wa kutangaza vita vya vikwazo dhidi ya Urusi haukuwa sahihi, lakini wanasema kwamba Magharibi imekosea vibaya ikiwa itaendelea kufikiri kwamba katika siku zijazo inaweza kupigana vita kwa njia pekee, njia za kiuchumi bila mabomu au risasi. Wakati hayo yakishika kasi huko Uingereza, waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace amethibitisha kuwa London inatuma makombora ya masafa marefu ya Storm Shadow kwenda Kiev. Akihutubia baraza la Commons Alhamis, Wallace alieleza hatua hiyo kama jibu lililosawazishwa na sawia kwa kuongezeka kwa Urusi. Anasema matumizi ya makombora ya Storm Shadow yataruhusu Ukraine kurudisha nyuma vikosi vya Urusi vilivyoko ndani ya ardhi huru ya Ukraine, mkuu wa ulinzi wa Uingereza alisema. Aliongeza kuwa hakuweza kuelezea kwa undani juu ya vifaa vya kombora, lakini ni wazi kutoka kwa kile alichosema kwamba safu ya makombora ambayo yanatolewa kwa Kiev ipo katika kilomita 250 kwa 300. Anasema watakamilisha mifumo mingine ya masafa marefu ambayo tayari imepewa zawadi kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na makombora ya HIMARS na Harpoon pamoja na makombora ya cruise ya Neptune yaliyotengenezwa Ukraine. Kulingana na yeye, silaha hizi zitairuhusu Ukraine kuzuia vikosi vya wanajeshi vya Urusi ambavyo kwa maneno yake vinalenga miundombinu ya kiraia ya Kiukraine kwa uvunjaji wa sheria za kimataifa. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak alithibitisha wakati wa ziara yake huko Kiev mnamo Februari 8 kwamba Uingereza ilipanga kutuma silaha za masafa marefu kwa Ukraine. Mwishoni mwa Aprili, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilitoa notisi ya ununuzi ikiwaalika wasambazaji wa silaha kuwasilisha kombora au roketi zenye umbali wa kilomita 100 hadi 300 kutoka ardhini, baharini au angani. Kwingineko ni kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Alhamis kupitia mahojiano na vyombo vya habari vya Ulaya ikiwa ni pamoja na BBC anasema jeshi la Ukraine linahitaji muda kidogo zaidi kujiandaa kwa mashambulizi ya Kiev. Akinukuliwa anasema, kwa kile tulichonacho tayari tunaweza kusonga mbele na nadhani kufanikiwa, lakini tungepoteza watu wengi. Nafikiri hilo halikubaliki, kwa hivyo tunahitaji kusubiri, bado tunahitaji muda zaidi. Zelensky anasema brigedi za Kiukraine zilizoundwa hasa kwa uvamizi tayari ziko vyema kabisa kushiriki katika operesheni za mapigano, lakini jeshi bado linahitaji vitu fulani pamoja na magari ya kivita ambayo yanawasili kwa majeshi hayo. Rais wa Ukraine pia alisema kwamba wale wanaotaka mazungumzo ya amani yaanze haraka iwezekanavyo hawawezi kuilazimisha Ukraine kusalimisha maeneo yake. Alibainisha kuwa Kiev haikuogopa kupoteza uungwaji mkono kutoka Washington baada ya uchaguzi ujao wa rais wa Marekani mwezi Novemba 2024, Kwa sababu kulingana na Zelensky, Democratic na Republican zote ni washirika wa Ukraine. Suala la uwezekano wa mashambulizi ya jeshi la Ukraine limejadiliwa katika vyombo vya habari vya Ukraine kwa miezi kadhaa. Mkusanyiko wa hifadhi za Kiukraine ulibainika katika eneo la ripoti za vyombo vya habari zimetangaza tarehe mbalimbali za kuanza kwa shambulio hilo, lakini kuanza kwa mashambulizi makali ya Kiev kumeahirishwa. Miongoni mwa sababu ambazo ripoti zilizotajwa ni pamoja na utoaji wa polepole wa vifaa vya magharibi, hali mbaya ya hewa na hasara kubwa iliyopata askari wa Kiukraine huko Artemovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine. Kwingineko ni kwamba marais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na rais wa Urusi Vladimir Putin wamejadili matokeo ya mazungumzo ya makubaliano ya nafaka huko Istanbul katika mazungumzo ya simu ikiwa ni lazima, chanzo huko Ankara. Katika mazungumzo ya simu ikiwa ni lazima, moja ya vyanzo kutoka huko Ankara, Uturuki kimesema Alhamis. Kupitia moja ya vyanzo tulivyovinasa imemnukuu ikisema hili linawezekana kwa sababu kama unavyojua Rais Erdogan na Rais Putin mara kwa mara hufanya mazungumzo ya simu ikiwa lazima utatokea. Mkataba wa nafaka ni muhimu sana, kwa hivyo anaweza kujadili matokeo yake, alisema. Kupitia chanzo hicho pia kilikataa kuzungumzia mchakato wa mazungumzo hayo, kikipendekeza kusubiri mazungumzo hayo yaishe. Siku ya Alhamisi mjini Istanbul, siku ya pili muhimu ya mazungumzo kati ya wawakilishi kutoka Urusi, Ukraine, Uturuki na Umoja wa Mataifa waliweza kukutana. Mazungumzo hayo yalilenga kurefusha mkataba wa nafaka wa Bahari Nyeusi na utekelezaji wa sehemu ya makubaliano ya Urusi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Vershinin anashiriki katika mazungumzo hayo. Inajulikana pia kuwa UN inawakilishwa na Martin Griffiths chini ya katibu mkuu wa UN. Mazungumzo hayo yanafanyika katika miundo mbalimbali, pande tatu, pande nne na nchi mbili. Somo kuu la mazungumzo ni kuanza kwa utekelezaji wa sehemu ya Kirusi ya makubaliano chini ya mfumo wa jumla wa mpango wa nafaka ambayo hutoa mauzo ya bidhaa za kilimo na mbolea kutoka Urusi. Hapo awali Moscow ilibainisha mara kwa mara kwamba ikiwa sehemu hii bado haijatimizwa, mpango wa nafaka hautapanuliwa. Ankara hapo awali ilisema kwamba madai ya Moscow ni halali kabisa na yanapaswa kutimizwa bila shaka. Suala lingine muhimu ni kuunganisha tena benki ya kilimo ya Urusi kwa SWIFT na kuondoa vizuizi kwa dhamana za benki na bima. Kama waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu alivyodokeza hapo awali, kurefushwa kwa mkataba wa nafaka kutategemea kuzingatia matakwa hayo ya Urusi. Zaidi ya hayo, chanzo cha kidiplomasia kimesema kwamba mkutano wa Istanbul pia utashughulikia suala la kuandaa mpango wa uokoaji salama wa meli za wafanyabiashara wa Uturuki ambazo zimekwama katika bandari za Ukraine kwa sababu ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Wakati meli hizi nyingi tayari zimerejea nyumbani, takriban meli 10 za Uturuki bado zimekwama nchini Ukraine. Wizara ya mambo ya nje ya Uturuki hapo awali ilisema kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alipendekeza kwa benki ya Ziraat inayomilikiwa na serikali ya Uturuki itashughulikia malipo ya mauzo ya nafaka na mbolea ya Urusi. Ankara inasisitiza kuwa inaweza kuunga mkono pendekezo hili ikiwa dhamana itatolewa kwamba hakuna vitisho kwa benki ya Uturuki kitakachojitokeza. Kama chanzo cha habari kilivyosema, ufundi wa suala hili utajadiliwa katika mazungumzo ya pande nne kutoka Istanbul. Kuhusu mpango wa nafaka, mnamo Julai 22, 2022, seti ya hati juu ya usambazaji wa chakula na mbolea kwenye soko la kimataifa ilitiwa saini huko Istanbul. Hapo awali makubaliano yalihitimishwa kwa siku 120 na mnamo Novemba 2022 mpango huo uliongezwa kwa idadi sawa ya siku, na mnamo Machi 18 Urusi ilitangaza kurefusha mkataba wa nafaka kwa siku 60, ikisema huu utakuwa wakati wa kutosha kutathmini ufanisi wa mkataba uliotiwa saini na UN. Upande wa Urusi ulisisitiza mara kwa mara kwamba uamuzi wowote wa kurefusha mpango huo utategemea kutimiza sehemu ya makubaliano ya Urusi, kutokuwepo kwa maendeleo katika suala hili na sehemu ya makubaliano ya Urusi. Kumbuka, kutokuwepo kwa maendeleo katika suala hili kunatishia mustakabali wa mpango huu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.